Uliniimbie tena neno la uzima, uzuri wake nione, neno la uzima. Neno hili zuri lafundisha.
Mpendwa mtazamaji, nichukue nafasi hii tena siku ya leo kukukaribisha katika kipindi hiki kizuri cha kujifunza neno la Mungu tunapokuwa katika siku 40 za maombi, lakini pia zenye kichwa cha masomo kinachosema uamsho na matengenezo. Na kabla tujaingia katika somo letu zuri la leo, ikiwa ni tarehe 12 Mei 2022, ni kualike tupate kuomba. Baba wa mbinguni, asante kwa ajili ya wakati huu tena, asante kwa siku hii. Kabla tujaomba, tunalo neno la kujifunza. Njoo uwe mwalimu wetu katika neno hili, kwa Kristo Yesu Bwana wetu, amina. Basi ni kama ambavyo tumekuwa tukipata yumkini mafundisho ya neno la Mungu kila siku, ikiwa ni sehemu ya kutuamsha na kusaidia kufanya matengenezo juu ya mambo mbalimbali ya maisha yetu. Leo tena tunalo somo jingine, na somo letu la leo lina kichwa kisemacho kuufikia mji wako. Kuufikia mji wako. Kama tulivyokwisha kuona, uamsho na matengenezo hautokei tu katika maisha yetu kama matokeo ya usomaji wa neno la Mungu basi, au matokeo ya kuomba tu basi. Hapana, pamoja na kusoma neno la Mungu, pamoja na kuomba, lakini pia tunapaswa kutoka kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya Injili. Na fungu letu elekezi la leo linapatikana katika kitabu cha Yeremia 29 na ile aya ya 7. Yeremia 29 na ile aya ya 7. Huu ni ujumbe wa Mungu kwa wana wa Israeli walipokuwa utumwani kule Babeli. Bwana aliwaambia katika aya 7, kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani. Kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani. Neno la Mungu linatukumbusha kama lilivyowakumbusha Waisraeli wakati ule wa zamani walipokuwa utumwani Babeli, pamoja na utumwa waliokuwa wakitumikishwa, lakini bado Mungu aliwatia moyo kutakia mema mji wa Babeli, kutakia mema na kuuombea, maana ni katika amani. Na mji unapokuwa na amani, ndipo pia amani yao ingelikuwepo, ingelionekana. Na hata leo ni pale miji yetu tunayoishi na miji mingine duniani inapokuwa na amani, ndipo na sisi binadamu tunapoweza kuwa na amani. Lakini basi tunakumbushwa leo ya kwamba pamoja na kuishi katika miji, tunatakiwa kuifikia miji hiyo, tunatakiwa kuifikia miji hiyo. Na niwakumbushe ya kwamba ili uamsho wa kweli utokee katika maisha yako na katika maisha yangu, na matengenezo ya kweli yapate kuonekana, ni lazima pamoja na kusoma Biblia, ni lazima pamoja na kuwa na muda wa kuomba, lazima pia katika maisha yetu tuwe na muda wa kutoka kwa ajili ya kuifikia miji, kwa ajili ya kuwafikia watu tunaoishi nao, naam, kwa ajili ya kuihubiri Injili. Kumbuka Yesu katika neno lake aliwaambia wanafunzi wakati ule, na leo anakuambia wewe na mimi katika kitabu cha Yohana 14 na ile aya ya 12. Yohana 14 na ile aya ya 12, Yesu anasema, amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Kwa hiyo jukumu la kuifikia miji, kuufikia mji wako na miji mingine duniani ni jukumu la kila mtu anayemwamini Kristo. Maana Yesu anasema kila anayemwamini kazi anazozifanya lazima na yeye azifanye. Na moja kati ya kazi ya Yesu ilikuwa ni ya kuifikia miji. Katika kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo, Mathayo sura ile ya 9, Mathayo sura ile ya 9, Na ile aya 35 Biblia inasema, naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Kwa hiyo katika utendaji kazi wa Yesu, Yesu pia kwa wakati wake aliifikia miji iliyokuwepo. Biblia inasema akaifikia miji yote. Na sisi leo tunalazimika kuifikia miji yote duniani. Bwana anatamani miji yote iweze kufikiwa kwa kusudi la Injili. Kwa hiyo lazima tuifikie miji kwa neno la Mungu, kwa kuihubiri Injili. Naam, Injili ihubiriwe katika miji kupitia katika redio, ihubiriwe katika miji kupitia katika televisheni, ihubiriwe katika miji kupitia mahubiri ya hadhara, ihubiriwe katika miji kupitia usambazaji wa machapisho mbalimbali ya vijizuu, magazeti na vitabu. Injili ihubiriwe kupitia huduma za tiba, huduma za mahospitali, huduma za zahanati. Injili ihubiriwe kupitia huduma za mashule. Injili ihubiriwe kupitia vituo vya mvuto na njia nyinginezo nyingi. Tunatakiwa kuifikia miji yetu. Lakini pamoja na kuifikia miji kwa njia ya kuhubiri Injili, lazima pia tuifikie miji yetu leo kwa njia ya kuiombea. Lazima tuiombee miji yetu. Ombea mji wako, naam, ombea nchi yako, na tuombee ulimwengu, tuombee ulimwengu. Lakini tatu, lazima miji ifikiwe kupitia huduma za jamii. Najua katika miji wako wengi wasiojaliwa. Naam, wako wengi walio wagonjwa, wako wengi walio yatima, wako wengi walio omba omba, wako wengi wanaoitwa watoto wa mitaani na makundi mengineyo. Haya yote yanatakiwa kufikiwa. Kumbuka tunakumbushwa leo kuifikia miji yetu. Sasa ni kwa nini tunatakiwa kuifikia miji? Ni kwa nini lazima tuifikie miji? Nipende tu kukukumbusha mtazamaji wangu ya kwamba ni katika miji leo ndiko kuliko na watu wengi. Wakaaji wengi wa dunia leo wako mijini. Utakubaliana nami katika hilo ya kwamba watu wengi leo wanakaa katika miji. Historia inatueleza ya kwamba katika mwaka 1950 kulikuwa tu na majiji mawili duniani yaliyokuwa na wakaaji zaidi ya milioni 1. Na miji hiyo ilikuwa ni mji wa New York na mji wa Tokyo. Peke yake ndio ilikuwa na majiji yaliyokuwa na wakaaji zaidi ya milioni 1. Lakini leo hii iko mamia, yumkini maelfu ya miji yenye wakaaji zaidi ya milioni 1. Na leo hii mji unaoongoza kwa kuwa na wakaaji wengi zaidi duniani ni mji wa Tokyo, ambao unakadiriwa kuwa na wakaaji zaidi ya milioni 38. Yumkini karibu theluthi mbili ya Watanzania wako katika mji mmoja, mji wa Tokyo. Ndio mji unaoongoza kwa kuwa na wakaaji wengi. Lakini iko miji mingine mikubwa kama vile New Delhi kule India, ambao una wakaaji zaidi ya milioni 31. Mji kama vile Shanghai kule China wenye wakaaji zaidi ya milioni 25. Lakini hata katika nchi yetu tunalo jiji la Dar es Salaam ambalo linakadiriwa yumkini kuwa na wakaaji karibu milioni 7. Kwa hiyo watu leo hii wako mijini, watu wako mijini, ikiwa ni kwenye miji ile midogo na hata miji mikubwa na majiji na majiji. Kwa hiyo tunatakiwa kuifikia miji kwa sababu huko ndiko leo wanadamu waliko. Wanadamu wa kila kabila, wanadamu wa kila lugha, wanadamu wa kila taifa wanapatikana katika miji. Na ndiyo maana tunatakiwa kuifikia miji hiyo. Naam, na tunapowafikia watu hao walioko mijini, ni rahisi hawa sasa wanapotoka kwenda katika vijiji vyao, naam, na mashamba yao, naam, na katika miji yao midogo midogo, kuweza kuipeleka Injili kwa ndugu, jamaa, marafiki na wengine wanaoishi katika maeneo hayo, wanaoishi katika maeneo. Lakini jambo la pili, kwa nini tunatakiwa kuifikia miji leo? Ni kwa sababu ni katika miji ndiko kuliko na chimbuko la maovu. Naam, maovu mengi yanayoonekana duniani leo yanaanzia mijini. Na huko pia ndiko maovu yanakotendwa kwa wingi zaidi kuliko maeneo mengine yote. Leo hii uhalifu wa kila namna unapatikana mijini. Uovu wa kila namna unatendwa kwa nguvu nyingi na watu walioko mijini kuliko ilivyo vijijini. Ndiyo maana mijini wizi ni mwingi, ujambazi uko mjini, ukahaba uko mjini, ushoga uko mjini, na matumizi ya madawa ya kulevya na madawa mengineyo, watumiaji wake wengi wako mjini. Na ndiyo maana tunatakiwa kuifikia miji kwa kusudi la Injili.
Kumbuka Yesu wakati wake aliifikia miji, aliifikia miji, na katika kazi yake hakuna mji aliyoupuuza. Ndiyo maana katika Mathayo 9 na aya 35 Biblia inasema, naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji. Moja, akifundisha katika masinagogi yao. Mbili, akihubiri habari njema ya ufalme, na tatu, akigusa mahitaji mbalimbali ya wanadamu. Ndiyo maana na sisi pia tunakumbushwa, na katika siku hizi 40 za maombi, 40 za uamsho na matengenezo, tunatakiwa kukumbuka swala zima la kuifikia miji, kwa kuifikia miji. Naam, kwa nini watu wengi wanaishi mijini leo? Ziko sababu nyingi, tataja tu chache kwa sababu ya muda. Sababu ya kwanza ni kwa sababu mijini ndiko kuliko na fursa nyingi za ajira. Huko mijini ndiko viwanda viliko. Huko mjini ndiko ofisi mbalimbali za mashirika, naam, za serikali ndiko ziliko. Wawekezaji wengi wanawekeza mijini, Na huko kwa hiyo mijini ndio maana kuna watu wengi, kwa sababu kuna fursa nyingi za ajira, fursa nyingi za ajira. Lakini pili, watu wengi wako mijini kwa sababu huko mijini ndiko pia kuliko na taasisi nyingi za elimu. Mashule bora yako mijini. Vyuo na vyuo vikuu viko mijini. Vinapojengwa havijengwi vijijini. Utashangaa vinajengwa mijini, kwa sababu vinapojengwa katika miji ni rahisi kupata wanafunzi, ni rahisi kupata wateja. Kwa hiyo watu wengi wanaotaka kujielimisha wanahamia mijini kwa sababu ya fursa nyingi za elimu zilizoko huko. Lakini jambo la tatu, watu wengi wako mijini kwa sababu mijini ndiko kuliko na miundombinu bora. Ukienda umeme mjini unapatikana kwa wingi, maji yanapatikana, barabara nzuri za lami ziko mjini, huduma nzuri za hospitali ziko mjini, shule nzuri ziko mjini na mambo mengine mengi. Lakini jambo la nne ni kwa sababu mijini ndiko kuliko na hali bora ya maisha. Kama nilivyotangulia kusema, barabara za mjini ni nzuri kuliko za vijijini na mashambani. Maji yanapatikana kwa wingi, tena kwa karibu, yumkini katika kila nyumba, tofauti na vijijini. Umeme na huduma nyinginezo. Hali bora ya maisha iko mjini. Lakini jambo la tano la muhimu linalofanya miji iwe na watu wengi ni kwa sababu mijini kuna fursa nyingi za kutengeneza pesa. Fursa nyingi za kutengeneza pesa ziko mjini. Biashara tunayofanya mjini itapata wateja. Chochote unachofanya mjini kitapata wateja. Naam, na ndiyo maana watu wako wengi mijini. Watu wako wengi mijini. Na kwa sababu hiyo basi, nasi leo tunatakiwa kisha kama tunaifikia miji, lazima tuipeleke injili mijini sawa sawa na tunavyopaswa kuipeleka katika vijiji, naam, na katika miji midogo. Injili inatakiwa kuhubiriwa. Na ndiyo maana somo letu la leo lilikuwa linatukumbusha ya kwamba kuifikia miji yetu. Ndugu mtazamaji wangu, ni kukumbusha kwamba tunatakiwa kuifikia miji. Yesu aliifikia miji ya wakati wake, na sisi tunatakiwa kuifikia miji ya wakati wetu. Tunapoifikia miji, tutampeleka Kristo kwa watu. Watu watamuona Kristo, watampenda, na kwa kumuona Kristo, kumpenda na kumchagua kama Mwokozi wa maisha yao, tutasaidia kupunguza uhalifu, tutasaidia kupunguza maasi, tutasaidia kuandaa wengi walioko mijini kuwa tayari kwa ajili ya marejeo ya Yesu. Lakini pia tunapoifikia miji, kama nilivyotangulia kusema, miji ni mahala palipo na mkusanyiko wa watu kutoka yumkini kila kabila. Kwa mfano tu ukichukua mfano mdogo katika mji wetu tu mkuu wa Dar es Salaam, unakuta wanadamu wako hapo kutoka kila kabila na kutoka kila lugha katika nchi, lakini bado unawakuta na wengine kutoka mataifa mengineyo duniani wako mjini Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa kupeleka injili hapo kwa njia ya redio, kwa njia ya runinga, kwa njia ya vitabu, kwa njia ya elimu, kupitia taasisi za afya, kupitia vituo vya mivuto na vinginevyo, tunaweza kuwafikia watu kutoka kila mahala. Na hawa watu sasa wanapopata injili hawatanyamaza nayo. Wanaporudi nyumbani, iwe ni wakati wa likizo, naam, watawaambia marafiki zao, watawaambia ndugu zao, watawaambia jamaa zao. Na kwa sababu hiyo, kutoka mijini ni rahisi injili kwenda kila mahala katika nchi, rahisi injili kwenda kila mahala katika dunia. Na kama Yesu alivyoithamini miji, na sisi kwa wakati wetu tunatakiwa tuithamini. Na sisi kwa wakati wetu tunatakiwa tupeleke mafundisho. Na sisi kwa wakati wetu tunatakiwa tuhubiri injili. Na sisi kwa wakati wetu tunatakiwa tuwaguse wahitaji kama Yesu alivyowahudumia pia wale walio wahitaji. Biblia imeeleza, narudia haya hii ninapomalizia katika Mathayo 9:35, na Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Hiyo ilikuwa kazi ya Yesu, ni kazi yangu, inapaswa kuwa kazi yako leo kuifikia miji.
Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya siku hii tena. Asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa kutukumbusha kwamba tunatakiwa kuihubiri Injili si tu vijijini na katika miji midogo, bali na katika majiji na miji mikubwa. Na kwa kufanya hivyo basi wengi watakutana nawe Kristo anayeokoa na kuendelea kwa ajili ya marejeo yako. Tunaendelea kuomba kwa ajili ya kanisa lako ulimwenguni. Tunaendelea kuomba kwa ajili ya mkutano mkuu wa kanisa utakaofanywa mwezi ujao. Tunaomba ukausimamie katika uchaguzi kuanzia General Conference, naam, na katika division, na katika hiyo, na katika field na conferences. Maria Bwana, ukasimamia kazi yako, ukapange watu wako kwa ajili ya kazi, na kazi yako ipate kwenda mbele zaidi, Kristo apate kurudi. Tunaomba kwa jina la Kristo Mwokozi wetu, amina.